Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukujuza ni mchezo wa ligi ya NBC, ligi kuu ya NBC msimu 2024-25 ambao ulipigwa katika dimba la Sokoine, uwanja ulioko pale jijini Mbeya. Naam, ni Simba Sports Club ndio waliweza kuibuka na ushindi wa pointi 3 muhimu kwa goli moja pekee ambao limefungwa na mlinzi wa kati wa timu hiyo Che Malone Fondoh. Hii ni mara baada ya Kibu Denis Prosper kuweza kupiga mpira uliokufa na kumshinda mlinda mlango Musa Mbisa na kuutema, na hivyo beki wakati wa Simba Sports Club kuweza kumalizia ule mpira na kuwa goli pekee katika mchezo ambao umepigwa katika dimba la Sokoine ulioko pale jijini Mbeya. Simba ameweza kuibuka na alama 3 muhimu katika mchezo huo muhimu ili kuendelea katika kufukuzia kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, bao ambalo limefungwa mapema kabisa kunako dakika ya 5 ya mchezo huo. Sasa mara baada ya mchezo huo, ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kunako mitandao yake ya kijamii akiona kwamba kama kile kilichofanyika ilikuwa ni figisu figisu za kipa wa timu hiyo ya Tanzania Prison, akiandika hivi katika mitandao yake ya kijamii: Musa Mbise, Musa Mbise, Musa Mbise, nimekuita mara 3, tutakuja hadi Conakry utueleze vizuri, akifananisha na kile ambacho mmoja wapo wazee wa Simba alimuita kipa wa Simba Musa Kamara mara 3 kuhusiana na kile ambacho kilitokea kunako dabi ya Kariakoo. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa kauli ya ndugu Haji Sunday Manara akizungumzia kwamba huenda Musa Mbise amechomesha katika mchezo huo ili Simba waweze kupata matokeo chanya? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.